Karibu sana mtazamaji kwa channel yetu hapa Constable Kenya TV, make sure una subscribe na ndo wa kwanza kutizama video zetu zingine. Na mashabiki wa Yanga basi waendelea kuishtua dunia pale ambapo sasa wamechukua hatua ya kuchoma jezi za Yanga ambao walikuwa wamenunua, na sababu za kuchoma basi ni ya kuwa Yanga ilijichanganya juzi na kuchanga milioni 100 kwa chama cha CCM, ambao chama cha CCM basi kilitangaza rasmi ya kuwa kinataka mchango wa kusimamia kura zitakazokuwa mwezi wa 10 za urais na watu wengine, wagombea wengine kadhalika, bali basi mchango huo ulikuwa ni mchango wa bilioni 100 ambao Yanga ilitoa milioni 100, na hapo ndipo mashabiki basi wakaanza kuichukia Yanga na wakaamua kuchoma jezi na kuikashifu vikali Yanga kwa hatua iliyochukua. Manake kuna mashabiki wa Yanga ambao sio mashabiki wa CCM na ni mashabiki wa Chadema na vyama vingine tofauti tofauti ambavyo pia navyo vina wagombea tofauti tofauti ambao watasimamia viti tofauti tofauti ifikapo mwezi wa 10. Naam, basi mashabiki walichoma na wanaendelea kuchoma jezi hizo huku wakisema ya kuwa Yanga ilikuwa haifai kujihusisha na mambo ya siasa na kuchanga, manake kati ya klabu zote Yanga ndio ilijitokeza na kutoa pesa hizo, lakini klabu zingine hizo basi hazijachanga, lakini Yanga ndio ilijitokeza na kutoa mchango wa milioni 100 pesa ya Tanzania, na basi wengi wamekashifu vikali kitendo hicho na kusema kuwa wengine wanatoka wanaenda kuisapoti Simba na wengine wanachoma jezi za Yanga na hawataki kusikia tena habari za Yanga. Naam, hizi hapa video tofauti tofauti ya wakazi wakilaumu na kukashifu vikali kitendo cha Yanga walichokifanya na video ya jezi za Yanga vile ambavyo zimechomwa pande za Tanzania. Naam, kabla hujamaliza basi na kuomba ukiweze kusubscribe ndio ukiweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Wapendwa, nimeamka leo mkutana na hilo tukio la Yanga, nikasemaje, kuna hii jezi ya Yanga nilinunua bei sana, nakumbuka zinavyotoka ninunue 45,000, lakini leo ninaichoma moto. Mimi sio Yanga, sina timu hii hapa, naichoma moto. Ngoja niwaonyeshe. Chochea kabisa. Tuongeze na hii tishu ili iungue vizuri haraka haraka. Ungua haraka uzinye kabisa. Wananchi wanalia, nyinyi mnafanya upumbavu. Eti nyoko nyoko Yanga changia milioni 100 mia ya nyoko. Kwa heri, mimi sio Yanga, niliipenda. Nilivumilia kipindi ilivyofungwa. Nilivumilia nyakati zote. Nilikopo na nyie, nililia, nilicheka kubabake, lakini sasa hivi kwa heri ya kuonana, yani choma, yani hivi ndo moyo wenu na nyie ichomwe moto hivyo hivyo huko mtakavyokufa. Ungua, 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 ungua. Nenda vita. Umeona anachoma jezi ya Yanga? Ya Yanga. Wamenitibua, wamechangia Mama Samia milioni 100. Afu eti GSM amechangia bilioni sijui 10 na ngapi. Kuki mana. Kwa heri, kwa heri. Pumbavu kabisa nyie, stupid. Changia nyie Mama Samia. Mnachangia CCM milioni 100. Moto umepamba, moto umepamba, moto umepamba. Sisi ni watoto wa baba, baba. Baba Lissu, baba yetu yupo gerezani. Nyie mnaleta upumbavu kwa kesi ya mchongo. Tunajua GSM ni nani. Sawa. Haya sasa ndo mje mseme Yanga changia milioni 100. Haya, Yanga teketea tena, mnavyoteketea hivi hivi na mioyo yenu iteketee hivyo hivyo. Mufe vibaya vibaya, na mkifa tunasema kifo ni kifo tu.
Hilo mila la kuchangia milioni 100 halinihusu. Linachonichekesha ni kuchoma jezi. Nibakie nashangaa na kucheka tu. Mna mambo. Supu ya ngamia mna mambo.
Mliochangia CCM ni kenge weusi. Watu wote mliochangia ukenge ni kenge weusi.
Mnamchangiaje Samia mnuka kei jamani? Serikali tunadaiwa afu mnaenda kumchangia. Mnachanga kwa
入らんなら前もらうよ、なんか。ちょうだい。うん、前もらってもいいよ。
大丈夫。はい、すいません。
ちっちゃいけど、これどう
あ、ちっちゃい、大丈夫だ。
よいしょ。はあ、疲れた。
Mnaendaje kumchangia Samia
西口
nchi inadaiwa mabilioni ya hela?
大至急。はい、よろしく。なんとか3時に
Mmetu disappointed.
11時、12時。
Jamani, Japani ni likizo kwa wiki 2. Kwa hiyo watu wanasafiri mikoa mbalimbali huku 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 ni kusafiri. Yani tunasafiri kama hatuna akili nzuri. Tunaenda huku mkoa huku. Mimi nilikuwa kama mnajua nilikuwa na event muziki nimepost. Kwa hiyo tunaenda huku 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 jamani. Ni mapumziko kwani kama sherehe.
Klabu ya Yanga kutoa milioni 100 kuchangia CCM ni sawa ama si sawa? Mimi siangaliagi mpira. Yeah, I'm not aware of football, lakini klabu ya Yanga kuchangia chama cha siasa sio sawa, kwa sababu kwenye mashabiki wa Yanga kuna wafuasi wa vyama vya aina mbalimbali. Alafu hata katika kanuni za FIFA, Football Federation ya dunia, inakataa klabu ya mpira kujihusisha na masuala ya serikali, kwa sababu itakuja kufika wakati kuonekana kwamba serikali imeshawishi, imeinfluence matokeo, imepanga jambo. Imeshatokea duniani kote, sio Tanzania, sio, hakuna jipya chini ya jua. Kwa hiyo klabu ya Yanga na naona barua wametoa, wamejirekebisha pale, wamejaribu kufunika kombe, bwana, hapa sio sisi, ni GSM wamechangia. Lakini nao wameomba radhi na nawashukuru kwamba wameomba radhi. Ni hatua muhimu kwa sababu makosa yanafanywa na mwanadamu yoyote. Kwa hiyo klabu ya Yanga kuomba radhi ni jambo jema. Kwa hiyo washabiki wa Yanga, tulizeni mizuka, tulizeni mizuka. Uongozi wenu umeshatambua kwamba ulifanya mistake. Mistake.
Yanga mmezingua mashabiki zenu. Viongozi wa Yanga mmewazingua mashabiki zenu. Kuweni na akili, fikirieni kuna leo kuna kesho. Huko Yanga, mashabiki wa Yanga so wote ni mashabiki wa CCM. Huko huko kwenye Yanga huko kuna mashabiki wa vyama vingine. Kwa msiwapeleke kama mnavyotaka nyie. Kama nyie mna influence ya chama, mngesema ile ni timu ya chama. Kwa hiyo ingekuwa ni ruksa nyie kufanya kitu chochote ambacho mnataka. Mimi ndo maana nimeipenda Simba. Wana akili na wanaelewa, wanajua ni kitu gani wanataka kufanya, wanajua ni kitu gani mashabiki zetu wanapenda, ni kitu gani tutakifanya tuwatunze mashabiki wetu. Kwenye mpira ndo eka hapo. Kwenye mpira ndo sehemu ambayo imebaki ya kuweza kukutanisha watu. Huyu ana influence zake za Kichadema, huyu ana influence zake za CCM, lakini wanakutanishwa sehemu moja wanafurahi. Kafu wamesema hawataki hata kuona flags za chama. Juzi Chadema walienda na bendera yao. Kafu
Nimeona kwenye mitandao ya kijamii watu wengi, wanachama wengi sana wa Yanga wanalalamika, wengine wakichoma jezi kwamba kwa nini sijui GSM sijui na nini wamechukua na milioni 100, wamechangia bilioni 10, milioni 100. Mimi nafikiri huu mjadala unaoendelea ni swala tu la sisi kama Yanga tukiwa kama familia ni kusort na kutafuta solution ni ipi. Pengine tunaweza tukamshauri tajiri kwa njia yoyote, kwa sababu pia naamini kwamba kuna watu wengi wanashabikia Yanga, si wote ni CCM, wengine ni vyama vya upinzani. Kwa hiyo sisi Yanga ni familia, tukiwa kama familia hatuwezi tukasema Faridi anaumwa tumchangie na Niliu anaoa tusimchangie. Sawa. Tufanye, yani familia huo tunasaidiana katika kila jambo ambalo la umuhimu. Nafikiri vyama upinzani pia wana uhitaji wa hizo pesa. Tungetafuta utaratibu ambao labda kufikisha ujumbe ili mheshimiwa aweze kuweka nini kusaidia na hivi vyama vingine ili mali tuweze kwenda sawa, japokuwa vyama vingine Kuonyesha huo uhitaji au kusema kwamba wanahitaji mchango au msaada au nafikiri pia kuna baadhi ya vyama vijapata utulivu. Mfano tukizungumzia kama Chadema sasa wanahangaika sana na swala la kiongozi wao Tundu Antipas Lissu. Nafikiri hata utulivu kukaa kwanza kusema maswala ya tuchangishe nini bado hujakaa sawa. So unajua maana yangu ni kwamba kiongozi sometimes unapofanya mambo jifanye tufanye tu tuna balance huku na huku, tusionekane hii timu ni ya labda ya chama. Maana watu wengi sana wakiona hii kijani na njano wanajumlisha matokeo, wanasema hii ndio CCM. Wengine washaika mpaka hapa. Umeona hapa kwenye naniliwa hapa wameweka CCM hapa baada ya kuweka Yanga Africa. Nafikiri na wanachama wenzangu tungetafuta solution ya kujua hili swala, tujue tunashauri vipi au tunafikishaje ujumbe ili kuweka sawa. Hivyo tunavyo naniliwa, kwa sababu na wapinzani nao wanasema nyewe vita vya kunguru, vita vya panzi furaha kwa kunguru. Hivi tunavyotupiana maneno, wapinzani nao wanaingia humo wanajifanya hao ndo Yanga, wanatengeneza mijadala ambayo ya kutufanya sisi tugawanyike, tuweke mpasuko. Tukitengeneza ujumbe mzuri tufikishe, nafikiri utafika. Mitandao hii siku hizi imerahisisha, viongozi wanaona kwa uharaka zaidi, watalifanyia kazi, na tunaamini kwa sababu viongozi wetu wanatupenda, wanatusikiliza, wanatuthamini, na sisi tunawapenda pia.
Wewe kwani hujui Yanga ni CCM? Baba yake na Mo ametoa zaidi ya shilingi milioni 350. Kwa sababu ni babake na Mo, hakuna mtu anahoji, na ndio maana umeona Ali Bakari Ali, umeona hakuna mtu yote amehoji kuhusu hela alizotoa GSM. GSM hata angetoa nusu ya utajiri ama utajiri wake wote angetoa akawapa CCM, anajua anachokilinda. Ndio maana umeona hakuna mtu yote amehoji kuhusu GSM kutoa hela yoyote, lakini watu wamehoji kwa nini Hersi amesimama na kusema Yanga tunatoa shilingi milioni 100, kwa sababu sio za Hersi, ni pesa ya wanachama. Na wanachama wa Yanga sio kwamba ni wanachama wa CCM wote. Hata kama Yanga ni ya CCM, lakini wanachama wa Yanga sio wote ni CCM, sio wote ni Chadema, sio wote ni Kafu, sio wote ni ACT Wazalendo, sio wote ni Chauma. Pale wako watu, kila mtu ana influence zake za kutafuta vyama vya kisiasa. Hata leo Kafu akisikia mmefanya kitendo kama hicho, alafu akarudi nyuma akaangalia hapa nyuma kulikuwa kuna sintofahamu ya sichezi na cheza, ataona kuna dots dots za mambo ya kisiasa. Kuna issue inaendelea chini kwa chini, Kafu wanachunguza, na ndio maana umeona wamepiga stop. Hawataki kuona flags zozote za kichama, hawataki kuona picha picha vilogologo vimekaa kichama chama, mambo ya siasa siasa hawataki. Wao wanataka mambo yanayohusiana na mpira peke yake. Ndio maana hamna mtu amehoji kuhusu bilioni 10 alizozitoa GSM. Hata Mo angetoa nusu ya utajiri wake ama utajiri wake wote, akasema mimi utajiri wangu wote nawapa CCM, hakuna mtu angehoji. Lakini angesimama akasema kwamba Simba Sports Club inatoa shilingi milioni 100, hata milioni 10, hata milioni 5, lazima mashabiki wa Simba wangehoji, kwa sababu sio wote wanapenda Chama cha Mapinduzi, sio wote wanapenda Chadema. Kila mtu yuko pale kwa sababu kama kuna sehemu ambayo imebaki inawapa watu furaha na inawakutanisha kwa wakati mmoja watu wenye milengo tofauti tofauti, ni mpira peke yake. Kwa sababu we kama unaipenda Chadema na huyu anaipenda CCM, ikicheza Simba na Yanga wote wanakutana the same pot, wanafurahi pamoja, wanatoka wote wanaongea kitu hiki kimoja kinachohusiana na mpira, siasa ni baadaye. Na ndio maana unaona watu wamehoji hilo swala la Yanga tu. Hersi kutamka tu neno kwamba Yanga wanatoa shilingi milioni 100. Siku inakuja hapo mbele, sio mbali, mtaanza kuona effect ya hichi alichokifanya bosi wenu. Japo watu wanajidai sasa hivi kama wametokwa na akili, ni kama mnajipiga sindano ya ganzi, lakini sindano ya ganzi, ile ganzi ikiisha, maumivu yako pale pale.
GSM. GSM nasikia na jenyea. Nyinyi mnafikiri wananchi ni maboya? Wananchi sio maboya.
Mmesema mmetoa bilioni 100 milioni. Kwa sababu gani? 100 imetoka Yanga. Halafu yeye anasema sijui milioni 10 sijui ngapi ametoa GSM. Msitufanye sisi maboya jamani. Mipira inaanza, utasikia wananchi lipeni tu 10,000 10,000, 20,000 20, mnavunja miguu. Hiyo 20,000 kanunueni watoto maziwa. Una mtoto kamnunulie maziwa siku hiyo, inawezekana pika pilau, kula vizuri. Hao ni matajiri, ni matajiri, hawafikiri kabisa kuhusu nchi inaenda vipi. Hao matajiri wasiofikiria nchi inaenda vipi, muangalie vitu vyao kununua, kwenda kwenye michezo, sio 20,000 VIP 50,000, kang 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 kang, Ali kama ndio kelele. Sisi tuna Yanga tunaipenda kweli, lakini kitendo mlichokifanya, kuna watoto yatima, kuna mashule, kuna hospitali hazina kitu chochote, nchi inadaiwa, sijui inadaiwa. Kwa nini msilipia nchi hizo hela? Mmeenda kulipia CCM. Nchi inadaiwa mabilioni ya pesa, wanakuja kwa maskini au mpaka kwenye mitandao kwamba walipe TRA, unaambia walipe sijui nini. Nyinyi ni matajiri mafisadi, mnaweza kulipa vitu gani? Si watu gani? Si nini? Kikwete kawachukua wote kawafanya kawajaza hapo. Mtakula kwenu. Tumewazumu, tunawachora. Hakuna mtu anayemtaka Samia, hata huyu. Wasanii hakuna mnachokiongea kuhusu Samia. Tunawazumu.
Ushauri wangu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoendeshwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa. Tension ambayo inaendelea sasa hivi iliyopo kwenye mitandao, ukiweka posti tu unapewa no reform no election, huku wachungaji maaskofu wanasema tension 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 tension. Hii tension haina ulazima kuwepo kama mambo mawili yakifanyika. Mambo marahisi sana: kumwachia Tundu Lissu na kumwachia Gwajima. Yes, inawezekana wamekosea. Yes, wamekosea. Lakini sasa unapima kwenye mzani. Hawa watu nikiwa hold, nikiwashikilia, tension yake inakuwaje? Hawa watu nikiwaachia, tension yake inakuwaje? Yes, inawezekana wamefanya makosa ndio. Ukifungua kanisa la Gwajima itapoa. Watu wanaoke wa Kristo sasa wanasema ah, okay, sawa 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 sawa. Na ukimwachia Tundu Lissu, watu wanasema no reform no election, ukiwauliza wengine hata hawajui hata maana yake nini, wana comment tu. Lakini tu wanaona kwamba okay, kwa sababu ya mambo sijui utekaji no reform no election, sio kwa sababu mambo fujo sijui kanisa no reform no election. Kwa hiyo sasa hivi wanapata credit za bure upinzani kwa sababu ya hii tension ambayo ni rahisi tu. Kwa hiyo mimi nashauri viongozi wetu makini kabisa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wachukue ushauri, na kwa sababu ni serikali sikivu, naamini kwamba watachukua ushauri kuachia hawa watu. Tension itapoa. Wala Tanzania sisi hatuna social tension kwamba hawa kundi hili kundi hili, hatuna kundi hili. Yeah. Kwa hiyo watu wakiwa pamoja tu hivi ni rahisi sana kufanya manuva, lakini ukianza hii tension hii inasababisha watu wanaona ah. Kwa hiyo serikali yetu inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi naamini kabisa kwamba itafanyia kazi ushauri huu. Asante sana.
Hivi viongozi wa Yanga mna shida gani? Yaani hela zenyewe tunataka tumuuze Mzize, mnaenda kutoa sehemu ambazo sisi hatuzielewi. Kwa hiyo ndio maana mlikuwa mnakataa kumuuza bei rahisi Mzize. Kwa sababu gani? Mlikuwa mnajua ngoja zije hela nyingi nyingi ili muende mkatoe kwenye sehemu ambayo haihusiani hata na mambo ya mpira.
Sasa viongozi hapo ndo mmeanza kuonekana kama ni madishi yameyumba. Sasa basi kama mchangie hata Chadema, mchangie. Mchangie.
Mzee Kikwete kuna watu wanamsema vibaya, sijui kwa nini wanamsema vibaya. Kuna watu wanasema Rais Kikwete mstaafu anaendesha nchi kwa remote. Kwamba mambo mengi yanaendeshwa na Mzee Kikwete. Sasa kwanza nauliza, kwani Mzee Kikwete ni shetani? Alafu pili, kwani mtu mstaafu akitoa ushauri kuna ubaya? Mstaafu kama bado ana nguvu. Ni katiba tu ndio inasema rais asikae miaka zaidi ya 10. Inawezekana alikuwa bado ana nguvu ya kuendelea kuwa rais wa nchi, lakini bado ana nguvu, anahitajika mawazo yake, ushauri wake. Kwani Sir Alex Ferguson akienda kwenye benchi la ufundi la Manchester United, timu inacheza pale, anakaa anazunguka zunguka, anaangalia angalia, kuna shida? Kuna shida? Watu wachezaji wa Manchester wanasema bwana Ferguson yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa. Tena kwa mfano Mohamed Dewji bilionea, baba yake yule mzee nani sijui yule mzee wa Singida, yule Mwarabu, akiwa anazunguka zunguka pale na namuonaga anazunguka zunguka kwa Mo hapo ofisini, anambia kijana, biashara inaendaje? Lakini hapa naona umechukua mkopo mkubwa sana. Kuna shida? Yaani ukiona mzee ambaye amestaafu yuko sehemu, unatakiwa ujivunie, ushukuru kwamba huyu mzee yuko hapa anatoa maoni. Kwa nia yake ni nini? Nia yake ni nini? Dhamira yake ni nini? Nimeona juu watu wanamsema sema, watu wanamsema kwamba mzee Kikwete bwana kwanza inatakiwa tuone kwamba hiyo ni faraja, kwa sababu yule ni mzee, hana hata matamanio ya utajiri, labda sijui matamanio ya kuendelea kudictate watu. Mtu akishakuwa mzee anapunguza baadhi ya mambo, matamanio ya maisha. Ushauri wake pale kwanza unahitajika. Hata kama mimi leo hii ndio ningekuwa president wa nchi, ningeambia mzee Kikwete, wewe ni mstaafu, naomba hii tunafanyaje hapa mzee? Ulifanyaje fanyaje mzee hapo? Wewe ulirukaje huu mtego mzee? Hapo ulivukaje? Hapo ulivukaje? Sasa kuna shida gani? Kwa hiyo wanaomsema kwanza ni nafikiri wanamsema kwa wanadhani wanamsema kwa ubaya, lakini ni uzuri. Yaani unaweza kuwa unamsema mtu kwa ubaya, lakini ni inatakiwa ni uzuri. Yaani ni uzuri kwamba ni sijui nini, labda ni jealous. Kwa hiyo wanaomsema kwamba mzee Kikwete yupo kila mahali, sijui kwenye vikao, anatakiwa awepo. Hata kama ningekuwa mimi, hata kama ungekuwa ni wewe hapo. Ukiona mzee anasusia ujue kuna matatizo. Ukiona mzee anakaa pembeni ujue kuna shida. Lakini kama mzee yupo, tunawahitaji wazee kutoa ushauri wa mambo fulani fulani kwa sababu ya uzoefu. Weka comment yako hapo.
Sasa nimeona kwenye page za Yanga wamepost barua wakisema wanaomba radhi kwa taharuki na usumbufu uliojitokeza. Zile milioni 100 wakimaanisha zilikuwa engineer alikuwa anamaanisha ni GSM Foundation. Kwa hiyo tukubaliane kitu kimoja kwamba wanajua kilichofanyika sio sawa, ndio maana wametoa barua ya kuomba radhi kwa wale watu walikuwa na hoja za zile, oh, sijui nyie na mnafanyeje, sijui mnafanyeje, sijui mnapotosha. Hapana, kwa maana Yanga wenyewe officially wamesema kwamba si sawa na wameomba radhi. Hiyo ni moja. Mbili, kama wameomba radhi basi uwajibikaji uko wapi? Au ndio imeisha hivyo? Hapana. Mimi nafikiri na ni mawazo yangu, engineer awe wa kwanza kuwajibika, ajiuzuru nafasi yake, kae pembeni, kwa sababu yeye ndo kasababisha hii taharuki yote. Hiyo ni moja. Mbili, kuna viongozi wengine ambao wana dhamana mbalimbali. Mfano mzuri, msemaji alitetea akatoa na picha moja ikionyesha Yanga ikichangia tano miaka ya zamani kuhalalisha kilichofanyika.
Lakini kwa sababu Yanga wamekuja wameomba radhi, basi na huyu kijana Ally Kamwe naye akae pembeni, ndio uwajibikaji, ili mada ishe, la sivyo kila siku itakuwa inatokea tu, ili kila mtu aende zake, tukubaliane kwamba okay, ilikuwa ni tatizo tumeli rectify, basi tusahau yaliyopita, wawajibike Engineer Hersi na wale wote ambao wanajaribu kujustify kwenye page zao official kabisa ambao wana dhamana na Yanga, mfano Ally Kamwe.
Kila mwananchi ana haki ya kuchagua kiongozi anayemtaka endapo tu atafikisha umri wa miaka 18.
Swala la no reforms no election ni swala letu sote Watanzania na sio swala la chama fulani.
Sio Chadema, sio CCM, sio ACT, sijui sio nani, ni wote Watanzania ambao tunataka mabadiliko. Kwa pamoja tunasema
no reforms
no election.
Kwa kuwa Yanga mmeamua kabisa kutuumiza sisi ambao sio mashabiki wa CCM na sio wanachama wa CCM, mmeamua kuchukua fedha zetu na kuwapa CCM. Sasa nisikilizeni, when you punch me once, I punch you triple. Mtatuhitaji tu, ipo siku, mimi nina uhakika mtamtuma tu Ally Kamwe aje kuzungumza na sisi, halafu sisi tutakuja kuwaambia kwamba hiyo ni chama hiyo Yanga ni ya Chama cha Mapinduzi au Yanga ni timu ya wananchi wote kwa ujumla, haijalishi huyu ni Chama cha Mapinduzi, huyu ni CCM. Mmetukera, mmetukera tena. Ambacho kimekuja kunikera zaidi ni lile barua lenu la kuja kuomba msamaha, limeniumiza tena limenikera zaidi. Bora mngekaa kimya.
Waraka wa Chadema uliowafanya majirani washindwe kunywa na kula wakati huu. Waraka uliotangaza wananchi wasitekwe. Waraka uliotangaza no reform no election, kisha wakajiita wasiojulikana tena wakawateka na ndugu zetu.
Wamesahau Mwaini.
Lissu sio Free Lissu.
Free Lissu.
Mpaka kieleweke.
Mpaka kieleweke.
Hakuna kulala, vijana nguvu ya taifa.
Watekaji wote wafe.
Hakuna kupiga kura.
Hatupigi kura.
Hatupigi kura.
Mimi ni mpiga kura wa Chama cha Mapinduzi. Sasa ikiwa Chama cha Mapinduzi hakina mpinzani, naenda kupiga kura ya nini? Naenda kupiga kura ya nini? Yani kwamba nitashangilia kwamba nimeshinda au vipi? Sielewi.
Tajiri katoa bilioni 10, timu imetoa hela ya tofali milioni 100, alafu wewe mwenzangu na mimi eti unasema unataka ubingwa, ubingwa huu, ubingwa which, ubingwa weni, labda ubingwa unaojua wewe, ila ubingwa huu labda ukacheza na marefa ile vipi? Oya, mseme mkasema sikuwaambia, ila nimewaambia. Nimewapa taifa mapema, mjihadhari. Huu ubingwa huu, mjihadhari, mtachukua ubingwa huu. Haya.
Kukaa kimya kwa mwenyekiti mstaafu Mbowe ni makosa, na Mbowe heshima yake inaendelea kushuka kwa spidi kubwa sana. Yaani haiwezekani kwamba wewe umekuwa mwenyekiti kwa miaka 20 wa Chadema, alafu eti leo hii unasema wewe huwezi kuzungumzia masuala ya Chadema kwa sababu wewe sio msemaji. Sio msemaji vipi? Ukisha kuwa tu wewe ni mwanachadema, mwanachama chochote, wewe unazungumza kusema chochote kibaya au kizuri. Haiwezekani kwamba mwenyekiti wako sasa hivi ya Tundu Lissu yuko ndani. Chadema wanazuiwa mambo haya, alafu unasema eti mimi nilikuwa mimi sio msemaji. Hapana. Mbowe, mwenyekiti chairman Mbowe mstaafu, heshima yako inashuka na itashuka sana. Itashuka sana sana sana. Yaani hiyo miaka 20 uliyotumikia Chadema kwa nguvu zako itakuwa ni kama hopeless. Baadaye heshima yako itashuka. Yaani hata sisi wengine huku barabarani tutakuzidi heshima, hata tunaweza tukapita kwa bodaboda wakatupigia makofi kuliko wewe mwenyekiti. Kwa hiyo wewe kama mzee wa chama una nafasi ya kuzungumza. Kuna watu wanakusikiliza, wanataka angalau busara zako. Umekaa miaka 20. Zungumza chochote. Labda kama sasa tutaamini nini kwamba ulikuwa unataka kuwa mwenyekiti wa Chadema, kwamba ulikuwa unataka kuwa mwenyekiti wa chama kutetea mambo ya chama, au ulikuwa unataka kuwa mwenyekiti wa chama kutetea mambo yako?
Kwa sababu kushindwa uwenyekiti haimaanishi kwamba umepoteza dhamira yako. Dhamira iko pale pale. Unajua kuongoza sio lazima uwe na cheo, front kwamba umebeba cheo. Unakuwa pembeni unatoa ushauri. Mimi sio mwana Chadema, lakini naona kabisa heshima inashuka kwa speed, yani kwa speed ya special ya kwenda sayari ya Mars. Baadaye watu watakucheka na nasikia watu wanasema wanataka kuhamia Chaumma. Yaani huko my friend unataka kuhamia Chaumma? Hapana, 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 hapana. Mimi sitaki kuamini. Kuna watu wanaandika oh wanataka kuhamia Chaumma. Hapana, yani bora ukae, yani bora ukalime hata nyanya my friend. Hapana, yani kuhamia Chaumma? Hapana. Heshima itashuka na utashangaa kwa sababu wananchi utakaowapata Chaumma ni wananchi gani? Vijana hawa sasa hivi wanaelewa huku umekuja kufanya nini. Kwa hiyo mwenyekiti Mbowe, tunza heshima yako. Umefanya kazi kubwa sana kutumikia Chadema. Endelea kulinda hiyo heshima kwa angalau watu kuzungumza mambo yanayohusu Chadema. Hata kama wanakosea zungumza, hata kama wanapatia zungumza, usiseme eti mimi sio msemaji wa chama. Sio msemaji wa chama mwenyekiti, umekaa miaka 20. No, you have to say something.
Tano tena mpaka iongee. Hii baskeli mpaka iongee. Kuda de. Hii baskeli mpaka iongee leo. Naichomea hii baskeli leo. Hii baskeli naichomea. Peoples. Oktoba tunatiki hatutiki.